Tariki 11 ya mwezi wa 9 tarafani Fizi, kijiji cha Misisi, wakina mama wanaoitwa Wambaraga wa Ndumba ambao wanapata jina mpya wa Femme Sage walimwalika Mheshimiwa mbunge wa taifa TH Tchakubuta Mfaume kwenye eneo inaitwa Piscine jijini Misisi, mahali wanaitwa Bashimboko. Na hapo hawa wadada na wamama zetu na watoto wetu na washangazi walitoa malalamiko yao kuhusu hali wanaonyanyaswa. Tufate kwa makini.
Tchakubuta Mfaume TH anachomoka kwa heshima kubwa. Tutasimama siku yote tumpokee. Shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele. Femme sage oye! Femme sage oye!
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakubariki kwa siku ya leo ambayo umeweza kutupatia mwanya tuweze kukutana na mbunge wetu na kuweza kuongea, kupanga, kurekebisha na kuweka mwelekeo katika kazi tunazozifanya. Hivyo basi tunaomba uweze tupatia wakati mzuri, utubariki sisi sote tunaposikia na tuweze kuelewa kile ambacho atatupatia maelekezo. Asante kwa sababu kutakuwa vurugu, hakutakuwa kitu ambacho kitatutoa katika kuweka attention kwa yale ambayo tutaelekezwa. Tunakubariki na kukuinua kwa sababu wewe ni Mungu wetu unayetupenda. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Wote tuseme amen.
Kupatia bamembre ba femme sage parole, lakini kabla amujakamata parole huku, tutapatia kwanza ba viongozi parole, batatuambia maneno mawili matatu. Bakishamaliza na nyie huku muko munajiandaa polepole. Ile makelele yote ye ba hydro bakasomba, solution itatoka umumu. Haiko vile? Karibu mama president, utatuambia yenye utakuwa uko nayo kabla tujapatia bamembre yetu bote kwa jumla parole. Karibu sana.
Asante kwa kunipatia parole. Ba femme sage oye! Bangala balisemaka papa e nzala esili. Tunatapatia baba yetu magumu yetu. Magumu ya kwanza yenye nilisikia bamama balilia sana ni juu ya ba nani betu benye banapitaka ba polisi na basoda Ya zaidi na mimi mtajitetelea ba mamangu. Juu hapa juzi nilikuta ule dada iko nalia. Nilitoka mkazi yangu 23h na mkuta iko nalia juu inashinda kunganda yangu. Nini? Mama wananibeba telefoni. Banani bapatrouilleur. Nikaenda mie peke. Bababa amunijue. Mero tuingilie mkazi. Bababa siwezi waingilia mkazi. Mrudishie huyu mama telefone yake. Bakaniambia hautatuingilia mkazi. Nikabauliza, kwenye mnanyang'anya mwanamke telefoni, mwanaume mtamfanya je? Bakaniambia mere, tunataka kupiga. Nikamwambia basi mubebe hiyo telefoni, kesho ndaenda kwa wakubwa yenu. Sasa nilienda wakamtafuta. Mama tupatie basi 2000 francs tukupe telefone hivi mamako anatomboka. Ndio akapana 2000 francs. Témoignage ya kwanza hii. Asante.
Ile makelele baba anakuya kuimaliza. Haiko vile.
Mama, mutashindwa. Hapa ndio tunataka sema maneno yote wa. Unaona wale ba mama ni ba mama yetu mkubwa. Baba yetu. Tusikilizane. Tunataka ongea sasa. Hapa tunataka pita mbele ya baba yetu. Kama tulifanyaka kazi juu ya kuchagua mtoto wa nchi, juu ya kututetelea. Hapa sasa she tunataka yama sasa. Ya kwanza tunaongea hivi. Tunateseka sana. Juu ya nini? Tuachiane makazi. Wewe uko soda na wewe uko polisi na mimi niko malaya na kuko kopao na kuko kasomba. Si kila mtu na kazi yake. Sasa mwetu kazi tunaangamizwa. Tunaangamizwa je? Ya kwanza majeton inapita. Tusikilizane. Lesengi jeton inakuya omie njo bishambuke. Ya pili ifike le 20 omie njo mzalendo. Kutakwata hata hivi omie njo hygiène. Sasa mwaka jana watoto wetu wakusoma juu ya majeton inapita. Huu mwaka tena watoto wakose kusoma. Nyumba tunalipa, hatuna shamba, tunatumainia kazi yetu ndio shamba, lakini majeton inapita. Mzee ututetelee kwanza kwa majeton. 5000 omie njo bishambuke. 5000 omie njo zalendo, omie njo hygiène, omie Mbaraga akikufa atonake hygiène. Mbaraga akikufa atonake bishambuke. Mama, mwache tuseme mbele ya honorable. Kisha tunakuya kuona.
Mpige mikono ya mingi sana. Bote mwe bote muko munatusaidia kukazi, munatusaidia kuishi. Mwe bote ni wa maana na ni wa lazima sana. Karibu kwa mwingine mwaiko na neno. Muhakikishe munamaliza, mkimaliza.